Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa tatu kila mwaka, Umoja wa Wanawake wa Kikristo nchini Tanzania wanaungana na wanawake wengine duniani kufanya ibada maalum ya kuomba pamoja na kukumbushana mambo mbalimbali yanayowahusu wanawake na jamii inayowazunguka. Mimi naitwa Idi Mumba. Umoja wa Wanawake wa Kikristo mkoani Mwanza wamefanya ibada hiyo katika uwanja wa kanisa la AIC Makongoro, ambapo wameliombea taifa na kukemea vitendo vya unyanyasaji kwa wanawake na watoto pamoja na mauaji ya watoto yanayojitokeza hapa nchini.
Siku hii ya Machi, mwanzoni mwa mwezi kila mwaka, haijalishi huwa ni tarehe 1 au tarehe ngapi, maanake ni Ijumaa ya mwanzo wa mwezi. Mara nyingi ni siku yetu ya wakina mama kukutana na kubadilishana mawazo, acha kuomba na nini na nini. Tuna vitu vingi tunafanya. Wakina mama tulio wengi hatuna muda wa kukaa peke yetu na kuomba, au hata ukikaa peke yako, haya maombi yetu mwezi wa tatu yanakuwa kama maombi ya mnyororo, tunakutana kwa ajili ya kushirikishana. Kwa hiyo ikifika muda kama huu, tukipata hiyo nafasi, kwa kweli tunafanya vitu vingi. Maadili yamemomonyoka, lakini ukiongea neno maadili lina mambo mengi sana, lakini mojawapo kukutana kwetu pia ni pamoja na hayo, kufundishana ni jinsi gani tuenende kwa kumpendeza Mungu. Sio watoto wetu tu, hata sisi wenyewe. Inawezekana ikawa hata sisi hatujawa wamama wazuri sana kwa watoto wetu. Kwa hiyo tumekaa kulaumu maadili, mtoto wa fulani analegeza suruale, sijui kavaa skin tight, na inawezekana ni wa kwako, kama umemuona unafanya nini. Kwa hiyo hiyo nayo ni mojawapo, tukikutana tunaweza kufundishana. Bado tuna wimbi la mauaji ya watoto. Haijalishi ni Mbeya, Mwanza au wapi. Mama yule ambaye ana mtoto wake amepotea ni mama mimi, nikisikia naumia. Yote haya tunayaweka pamoja na kumlilia Mungu wetu na kuyaweka vizuri na kusaidia na kuwaombea hata wanaosimamia wenye mamlaka.
Meja Kabila wa kanisa la Jeshi la Uokovu na Kulwa Mshigwa wanasema matukio ya mauaji ya watoto yanatokana na nguvu ya shetani, hivyo ni vyema kufanya maombi ili kuwalinda watoto na vijana ambao ni tegemeo la taifa.
Mauaji tunayalaani katika jina la Yesu tu. Tunarudi tena pale pale kwenye maombi, tunawashitakia kwake Mungu kwamba hii ni laana, hii ni nguvu za mapepo. Tunasimama kwenye Injili na kukemea vitendo vibaya vya shetani, manake ni roho mbaya inatembea, iko kwenye mataifa mengine, inataka kuja Tanzania. Tunailani kabisa sisi kama viongozi.
Lengo hasa ya haya maombi ni kutuleta kwa Bwana na kuangalia changamoto ambazo zinazoikumba nchi au changamoto zinazowakumba wamama pamoja na taifa pia. Huu ukatili wa watoto ambao unatokea kwa sasa, sisi kama kanisa tunapinga vita kabisa, hasa juu ya ukatili wa watoto wasiokuwa na hatia. Maana hawa watoto ni watoto ambao tunawategemea kwa maisha ya baadaye, ni watoto ambao ni nguvu kazi ya taifa. Tulijenge taifa lililo bora, sio bora taifa. Tunahitaji vijana wasimame katika haya maombi. Tunaombea taifa letu, hasa tukimkumbuka rais wetu ambaye shughuli zake nyingi tunaziona katika nchi hii. Sisi kama wamama tuko nyuma yake, tunamuunga mkono. Tunahitaji amani, maana amani inapokuwepo taifa linaonekana hai. Amani ikipokonywa taifa halitakuwa hai, bali kizazi kitaenda kudidimia siku hadi siku.
Dr. Phyllis Nyimbi ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana, anasema wanawake wana kibali kutoka kwa Mungu cha kulea familia, hivyo kupitia maombi hayo taifa litakuwa salama.
Wakina mama muda wote ndio ambao wamepata kibali mbele za Mungu kulea familia. Kwa hiyo kina mama ni watu ambao jamii yote inawategemea. Kwa hiyo kina mama siku zote wamekuwa ni chachu ya maendeleo na ni chachu ya jamii. Tuendelee kuwaombea viongozi wetu kwa maombi tuliyofanya leo. Naamini baada hapo tutarudi katika madhehebu yetu, tuendelee kuiombea taifa letu, tuendelee kuwaombea viongozi wetu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Tumwombee mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni mwanamke mwenzetu ambaye anawajibika na anakamilisha kazi zake vizuri, siku hadi siku tunamshuhudia. Tuendelee kumwombea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, lakini vile vile na viongozi mbalimbali ngazi ya taifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.